Hicho kinachoendelea mtandaoni, mimi nadhani niseme hivi, labda nimwache kwanza yeye aseme, kwa sababu kilichosababisha mpaka leo hii tuko hapa na hicho kitu kutokea mtandaoni ni kwa sababu yeye kuna kitu alikiona akakifurahia. Sasa labda kuanzia hapo akakipenda, niseme labda yeye kuanzia hapo nimwache yeye aseme kwamba imekuwaje mpaka tumeonekana huko mtandaoni mpaka tumefika hapo.
Umeonekana na Karen, karibu.
Karibu sana.
Asante.
Kaka, na mimi nataka kuwa rafiki wa Karen kaka. Nibonyeze nyota ngapi?
Uwe mshikaji noma.
Bana, karibu Karen.
Cha kwanza Kala alikuwa na nyimbo yake inahusiana na mambo ya ndoa. Mi alinisikilizisha ile nyimbo, niliipenda kiukweli, niliipenda sana sana. Video Queen nilishaachaga zamani na nilisema sitashoot tena. Kwa hiyo nikamwambia mimi na hamu ni shoot hii nyimbo na wewe. Akaniambia okay. Kwa hiyo tuifanyaje kiharusi? Alafu mimi na hamu ya kushoot kama bibi harusi, yani ikawa ndoto yangu kuvaa shela.
Oh.
Huwezi amini nimetimiza ndoto.
Don't tell me.
Nimemtimizia ndoto.
Kaka, sumalize kaka. Sky unaiachaje? Bana.
Kwa hiyo tulichofanya nikasema okay, tukifanya kama ndoa hivyo alafu yani watu wakaona ni ndoa, watu wengi hujua watakuwa yani wataleta
Bwana we. Italeta attention ya.
Na of course imeleta.
attention. Kwa hiyo hata kuja kuachia nyimbo nini, yani watu wataisikiliza vizuri kwa sababu hata mimi nimeipenda sana. Kwa hiyo in short ni kazi.
Na kazi yenyewe ni baada ya kutamani kulivaa shela. Karen, kweli jamani, Karen.
Huwezi amini kana kwamba
Zero ameza mate ya nini?
Tumekubaliana.
Kwamba ulitaka uwe Zero, ulitaka uwe video model.
Tumekubaliana.
Huko poa. Kala Jeremiah haja na mapya ambayo yamewafanya watu kumpa pongezi nyingi sana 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 sana, na wengine wakijilaumu sasa hivi kwa nini walitoa hizo pongezi zao. Baada ya Kala Jeremiah kuonekana akiwa katika suti ya hali ya juu na mrembo ambaye ni Karen, anafahamika hivyo, kuonekana katika shela na wao wakionekana wakiwa katika mahaba baada ya kuonekana moja kwa moja kabisa, unaweza kusema wamefunga ndoa, lakini wenyewe wamethibitisha hilo leo kuwa hawajafunga ndoa. Baada ya hiyo sauti hapo umeisikia hapo mwanzoni, Kala mwenyewe amekiri kuwa hiyo ni video, na mwanadada naye amekiri kuwa yeye alikuwa tu ni video vixen humu, na alikuwa anatamani siku zote ndoto zake kuvaa shela, na Kala amemsababishia yeye aweze kuvaa hilo shela. Sasa watu kama kawaida wanajilaumu sana, wengi waliompa hongera za kukamilisha swala zima la ndoa Kala Jeremiah wanataka hongera zao Kala hazirudishe, kwa nini amefanyia mchezo kama huo? Lakini kwa mujibu wa maelezo yao wenyewe wamekiri kuwa walifanya hivyo ili kutake action za watu, kwamba watu watajua kwamba hii ni ndoa na wimbo huu utapokelewa vizuri, kila mtu atakuwa hana hamu ya kujua ni ndoa kweli, kama hapo walipokuwa wenyewe wanatuonyeshea kama wakikomentiana sijui mambo ya mapenzi mapenzi nini, wakionyesha hizo pete zao na pete kabisa wamevaa. Jamani, hii kweli ni mambo haya, hii kweli ni bongo movie. Maana watu wengi hapa kusema hadi pete jamani, mbona mnamchezea Mungu kiasi hiki? Lakini moja kwa moja pale mwanzoni ukiwa ukiona tu mwenyewe utasema kuwa hii ni ndoa, maana watu wengi walijua hivyo. Hata mimi niliamini kuwa hii ni ndoa. Watu wakampongeza like kama zote nini, kwamba amefanya jambo la maana, amekuwa sasa ameenda stage nyingine na mambo kama hayo mengi mengi tu. Lakini wenyewe leo wamethibitisha kuwa hii sio ndoa jamani, ilikuwa tu ni video ya nyimbo yake mpya ambayo ni Kala ameitoa. Sasa watu wapo kuchukizwa sana tu, na ndio maana wasanii wakifanya kitu watu wanakuwa hawaamini, wanajua mara nyingi tu ni drama zao, ni wimbo mpya unakuja. Wengi walisema kuwa wengine huu ni wimbo mpya, lakini wengine wakasema hapana, wimbo gani mpaka wapishana pete nini, mbona hajasema mapema sijui nini. Wengine wakasema kuwa kama ni ndoa mbona ni kimya kimya. Wengine wamesema kuwa kama hii ni ndoa mbona hawajapendeza sana, wako tu kawaida, hii ni video. Watu wengi naona machale aliwacheza hivi wakajua kuwa hii ni video, hii sio ndoa, maana haiwezekani ndoa hiyo ya kimya kimya hivi. Ndoa gani ya afu ya kanisani kabisa iwe kimya kimya jamani, hata isifahamike, picha tu zije kuonekana. Wengine wakasema hivyo, lakini wengine wakampongeza, hususani wasanii wenzake, watangazaji mbalimbali wakampongeza Kala kuwa amefanya vizuri, hatua hiyo aliyofikia ni nzuri, sasa hivi atakuwa baba bora wa familia nini, mambo kama hayo. Kumbe hakuna lolote hapo, ni kiki tu za kupush wimbo huu huwezi kwenda hivi. Unafikiri ni sahihi sasa hivi wasanii wengi wanaofanya mpaka wafanye kiki fulani ndio wimbo wao uende? Unafikiri nini kinafanya hivyo? Mbona zamani watu walikuwa wanatoa nyimbo zao na zinaenda vizuri, zinapokelewa vizuri, hakuna kiki, hakuna nini.
Na wimbo unapokelewa tu vizuri na wimbo unakuwa unaishi. Lakini sasa hivi pamoja na kiki zote unazofanya, lakini wimbo unakaa muda mfupi tu unasahaulika kabisa. Kwa nini unafikiri nini kinasababisha mpaka inafikia hatua kama hii? Maana sasa hivi kiki ndio zimekuwa zinashika nafasi kubwa kuliko hata wimbo. Ndio maana sasa hivi wamekuwa nyimbo zao mashairi ya rasharasha tu, kiki kwanza ili wimbo uweze kwenda. Unafikiri wanafeli wapi? Wapi wanakwama? Wanaharibu wapi labda mpaka inawapelekea hivi? Nitumie ujumbe wako kupitia Instagram yangu account ambayo ni Komba Jacqueline. Tuma ujumbe wako hapo, utaandika Komba Jacqueline kisha utaandika JCKLN, utaniambia wewe unaonaje wasanii sasa hivi kila wanachofanya lazima watumie kiki. Je, ni sahihi au unafikiri ni kwa nini nyimbo zao zimekuwa haziishi? Yani zikisikika wiki tu umeshachoka, hutaki tena kusikia. Lakini wimbo wa zamani hapo mtu akikuwekea unausikiza tu wala hauchoki. Sasa hivi imekuwa unachoka mapema, yani ukisikia tu wimbo siku mbili hutaki tena. Kama Kala naye ameanza mambo ya kiki, lakini alikuwa hana hayo mambo. Au ndo muziki wa sasa hivi unataka bila kiki mambo hayaendi? Unafikiri wewe nini mtazamo wako hapo? Utanitumia maoni yako nami nitapita nayo. Kumbuka hii ni Rau Media. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi ambazo zinaendelea kutrendi. Nitakuletea mambo yote ambayo yanaendelea kujiri. Mimi sina la ziada, nikutakie tu siku njema. Mimi ni Jacqueline Komba, kwa heri.